Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana meneja wa Twaha Kiduku ameweza kuahidi zawadi kubwa sana kwenye pambano hili la tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2023, pambano ambalo anapanda ulingoni Twaha Kiduku dhidi ya bondia kutoka Afrika ya Kusini Asemahle Wellem. Yeye ameahidi zawadi kubwa kwa wanamwanza, ameahidi zawadi kubwa kwa Watanzania na amesema kwamba kuna kitu ambacho anafahamu kimemisimisi kwenye mapambano ya bondia wake Twaha Kiduku. Sasa hicho kitu ambacho kimemisi kinaenda kukata kiu hiyo katika hoteli ya Malaika pale Mwanza, na amesema kwamba ni moja kati ya burudani kubwa ambayo anategemea kuiweka pale, ni namna ambavyo wanaweza kupata matokeo mazuri. Sasa kwenye kitu ambacho kimemisimisi, inaonekana wazi kwamba ana taarifa ya malalamiko ya mashabiki kutaka ushindi wa knockout, lakini pia kutaka ushindi wa technical knockout kutoka kwa Twaha Kasim Kiduku, kwa sababu ni moja kati ya bondia ambaye siku za hivi karibuni ameweza kupata matokeo mazuri ya ushindi, lakini ushindi wa point kwenye mapambano yake mengi sana. Tangu mwaka 2020 mpaka mwaka huu 2023 hakuweza kupata matokeo ya technical knockout au hakuweza kupata matokeo ya knockout licha ya kucheza mapambano mengi na kutoa mataji mengi sana kwenye hii miaka, lakini mataji haya ameweza kuyapata kwa ushindi wa point. Kwa sasa watu wanataka kuona namna ambavyo anapata matokeo ya technical knockout, ndio mashabiki wanachokitaka kwa Twaha Kasim Kiduku. Lakini sasa baada ya mashabiki kutaka matokeo hayo, tumeona sasa meneja wake Ibrahim Nyange yeye amesema kwamba kuna kitu ambacho kimemisimisi. Basi mashabiki wasio na shaka, kitu ambacho kimemiss kwenye mapambano mengi ambayo yamepita kinaenda kuwa zawadi kwa watu wa Mwanza, na amewataka mashabiki wa Mwanza na mashabiki wa masumbwi kutoka maeneo mbalimbali waweze kwenda kusapoti pambano hili ambalo litamkutanisha mkali Twaha Kiduku dhidi ya bondia huyu kutoka Afrika ya Kusini. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Twaha Kiduku ndio ameweka video fupi ikimuonesha Ibrahim Nyange, meneja huyu, akiweza kuzungumzia mambo haya ya Mwanza, na ametoa ratiba na kila kitu ambacho kitafanyika Mwanza kuelekea kwenye hili pambano. Wakati huo Twaha Kasim Kiduku baada ya kuweka hiyo video akawa ameandika, anasema meneja Ibrahim Nyange kashasema yake, nipinge mimi ni nani? Akawa ameweza kuweka kiulizo hicho, akasema nina deni kwenu na ahidi kulipa, tukutane Mwanza Malaika Hotel tarehe 29 Julai mwaka 2023. Kwa hiyo hata mwenyewe Twaha Kasim Kiduku anaamini kwamba kuna deni ambalo anadaiwa na mashabiki zake, na deni hili si lingine bali ni kutengeneza ushindi wa KO. Watu wanataka kuona KO kutoka kwa Twaha Kasim Kiduku. Of course anawafurahisha mashabiki zake kwenye mapambano yote ambayo ameweza kupanda ulingoni. Yes, amepata matokeo ya ushindi, lakini ushindi wa point. Watu wanataka kuona Twaha Kasim Kiduku akipata matokeo ya knockout katika mapambano yake. Kwenye ujumbe wa watu ndo wameweza kudhihirisha hilo kwamba wanataka ushindi wa knockout. Mmoja akasema mjomba, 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 nimekuita mara tatu. Hii maana yake unamkalisha mtu ndani ya raundi ya tatu. Haina kupoa, nenda kampopoe, tupo nawe daima. Kwa hiyo hiyo comment iliweza kutoka kwa Hamis Tembo akimtabilia matokeo ya ushindi katika raundi ya tatu. Lakini mwingine akasema inshallah Mungu awatangulie ili mambo yaweze kuwa vizuri, lakini sisi tunataka matokeo ya knockout. Huyu Pop Sophie aliweza kuandika ujumbe kupitia kile ambacho amekiandika Twaha Kasim Kiduku kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ushindi wako ni furaha kwetu wa Tanzania, all the best Mwamba, akawa ameweza kuandika hicho kitu. Averio Fredinho ndio aweza kucomment hicho kitu ambacho kinaendelea. Sisi tusina mashaka, meneja Ibrahim Nyange tayari ameshatuahidi kitu ambacho kimemisi kinaenda kuwa zawadi kwa wapenzi wa masumbwi, na hicho kitu kinaenda kutokea pale Malaika Hotel pale Mwanza. Kwenye maandalizi kuelekea kwenye hili pambano, meneja anasema imekamilika katika asilimia 99. Kwa hiyo asilimia 1 iliyobaki, meneja anathibitisha, anasema kwamba imebaki kwa mashabiki kwenda kushuhudia pambano hilo, lakini kwa wao, kwa upande wao kwenye kuandaa maandalizi kuelekea kwenye hili pambano, kila kitu kimeenda sawa.
Ken Twaha Kiduku anapanda ulingoni akiwa na rekodi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye pambano lake la kwanza ndani ya mwaka huu 2023, ni lile ambalo lilipigwa pale Tanzanite Hall Morogoro, pambano ambalo lilipigwa mwezi wa 4, ilikuwa tarehe 22 dhidi ya bondia Iago Kizria. Bondia huyo alikuwa ametoka katika taifa la Georgia, na kwenye lile pambano aliweza kupata matokeo ya ushindi wa point, ambapo aliweza kuondoka na mkanda wa Universal Boxing Organization Intercontinental, yani ubingwa UBO, lakini pia aliweza kutoa taji jipya la PST. Na hili pambano dhidi ya bondia huyu kutoka Afrika Kusini kwa mwaka huu 2023 kwa Twaha Kasim Kiduku ndio linakuwa pambano lake la pili. Je, mmemisi kuona matokeo ya KO kutoka kwa nambari 1 division ya Super Middle Twaha Kasim Kiduku, au una lipi ila kumwambia Twaha Kasim Kiduku kuelekea kwenye pambano hili pale Mwanza?
Mambo yote mpaka sasa hivi yamekamilika kwa asilimia 99. Asilimia 1 iko kwa watu wa Mwanza, msije mkatuangusha. Kwa asilimia 99 mambo yameshaenea, yameshakamilika kwa bondia management na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Imebaki asilimia 1 tu ya watu wa Mwanza kujitokeza kwa wingi katika pambano la Twaha Kiduku. Nadhani kuna kitu special Kiduku atakuja kuonesha watu wa Mwanza. Kuna kitu fulani fulani hivi ambacho kilichokuwa kimemisimisi, nadhani mshanielewa. Kilichokuwa kimemisimisi kitu fulani. Ila hii zawadi naona itakuwa kwa ndugu zangu huko Wasukuma. Tukutane Malaika Hoteli hapo tarehe 29 ya mwezi huu hapa. Show show yani. Haina kamwambie nani. Mnavyoniona hapa madevu sina muda mwingi yani. Na mimi tutakutana mitaa Ilemela, si wapi huko Nyamagana. Wote tutakutana sana ndugu zangu. Masato masato yani lazima tuje tujumuike wote kwa pamoja. Pamoja sana watu wangu wa Mwanza.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.